Naam, mwingine anauliza anasema, nina swali langu ni hivi, pesa ya msomaji wa hakika inaweza kutolewa nusu nusu, ambayo hii pesa imetokana na uzito wa nywele za mtoto baada ya kupima kwa sonara? Ninachokijua mimi ni kwamba kwanza masala ina khilafu. Je, mtoto inajuzu kumnyoa nywele zake zile, hususan kwa mwanamke kumnyoa? Ni je, hii kitu sheria ipo au haipo? Wanatofautiana kwa sababu hizi riwaya zenyewe zilizokuja kuhusu masala haya zina mashaka. Lakini ukichukua kauli ya wale ambao kwamba wanajuzisha kwamba mtoto umnyoe halafu ukapime nywele zake kwa uzito wa dhahabu, basi kinachofanyika ni kwamba utapima nywele hizo kwa dhahabu halafu utatoa sadaka tu. Sina kumbukumbu ya msomaji huyu, msomaji sijui katoka wapi, mimi sina kumbukumbu naye kwamba katika sunna kuna msomaji wa hakika. Ninachokijua ni hicho kwamba utachukua zile nywele zake utazipima kwa sonara, alafu utatoa sadaka ya ile uzito wake wa dhahabu. Unaweza kutoa pesa kama dhahabu, ukajua kama hii imepatikana gramu moja kwa mfano, ukauliza gramu moja ni bei gani, ukapewa pesa, ukapewa kiwango, ukatoa sadaka. Ni hivyo. Na wengine wanakataa masala haya kumnyoa mtoto hususan anapokuwa mwanamke. Na mushkila wao ni katika hizi riwaya kwamba hazikuja katika mapokezi ya kukubalika, ndio maana wenyewe wanatofautiana. Lakini wengine wamezichukua na wanazifanyia kazi. Hakuna ubaya inshallah ukizichukua ukazifanyia kazi katika masala kama haya ambayo kwamba ni masala ya targhibu, hakuna ubaya ukizifanyia kazi, hususan baada ya maulama wapo ambao kwamba wanazifanyia kazi riwaya hizi. Lakini ilivyo ni hivyo. Kwa hivyo baada ya kupimwa ikajulikana ni thamani yake, si lazima utoe pamoja zile pesa, utatoa kwa uwezo wako mwenyewe. Kwa mfano ni riali 10, ndio uzito wenyewe ni sasa riali 10, basi kama huna utatoa mwenyewe riali 2, 3, 4, kidogo kidogo mpaka umalize. Hakuna mushkila. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.